Lindeni dini ya Allah, lindeni Uislamu wenu, nakuhusieni, lindeni Uislamu wenu. Achana na masuala ya kumtizama yule, jitizame wewe, kwa sababu utakufa peke yako, utazikwa peke yako, na kesho mbele ya Allah utasimama ukiwa peke yako na utajitetea ukiwa peke yako. Jitazame, linda Uislamu wako kama unavyolinda maisha yako, bal ashad, bali ulinde Uislamu wako zaidi ya gisi unavyolinda maisha yako, zaidi ya gisi unavyolinda pato lako. Kwa wale ambao Allah amewajalia kuwapa, wanajua namna gani wanalinda pato zao. Lindeni Uislamu kuliko hivyo.
Abdi John TV.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wasallama tasliman kathira. Ma ba'd, ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alituchagua sisi wachache katika wengi ambao aliajalia kuishi eneo hili ambalo tunalopatikana la maziwa makuu, akatutunuku neema ya Uislamu. Tunamshukuru Mola wetu kwa neema hiyo, na tunazidi kumuomba Uislamu aliotupa bila kumuomba. Sasa tunakuomba Mola wetu utujalie, ututhibitishe kwenye Uislamu huu mpaka tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ambaye alifikisha amana kama alivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, nikimaanisha dini hii ya Uislamu, wa nasaha al-umma, na akaunasihi umma wa Kiislamu, nikimaanisha maswahaba waliotangulia. Akafikia mtume wetu kila lile aliyotambua kuwa ni kheri kwa umma, mtume alilihimiza kwalo, akalibainisha na akawa ni wa mbele kabisa kulitekeleza, na akatuamrisha tumuigie yeye, na kila lile ambalo alifahamu vyema kuwa hili umma ukilisogelea, umma ukiligusa ni hatari, mtume alilikemea, akatuonya, akatutahadharisha, akaweka wazi, akabainisha kiasi ambacho ubainifu aliobainisha mtume ni kama tofauti ya mchana na usiku kwa yule mwenye macho ya kuona. Haangamii isipokuwa yule ambaye ameamua mwenyewe kuangamia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwalimu wa umma, kwenye hija yake moja aliyohiji mtume, yuko kwenye bonde la Arafa, baada ya kutoa hutuba yake moja fupi iliyobeba mambo muhimu sana, alipomaliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akawauliza maswahaba waliokuwa pale, na kwenye hija ile walidiriki maswahaba zaidi ya 120,000. Mtume akawauliza swali ni moja: kesho siku ya Kiyama tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, akikuulizeni kuhusu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama nilifikisha ujumbe, mtajibu nini? Maswahaba wote wakasema, ya Rasulullah, tutamjibia Mwenyezi Mungu tukisema annaka adaita al-amana, kwamba ulifikisha amana uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa nasahta al-umma, na umma wa Kiislamu uliunasihi ukweli wa kuunasihi na ukatufunza ukweli wa kutufunza, Haangamii isipokuwa yule ametaka kuangamia. Mtume Muhammad sallam alipomaliza kujibu hivyo, akainua kidole chake akielekeza mbinguni akisema, Allahumma hal ballaght, Allahumma fashhad, Mola wangu si nilifikisha, Mola wangu niwie shahidi. Allahumma fashhad, Mola wangu nilifikisha, Mola wangu niwie shahidi. Na Muislamu mzuri ni yule ambaye anatenda anayoyatenda, anawatendea anaowatendea, iwe katika kheri, katika wema, katika kuwasaidia, katika kufikisha. Lengo lake sio kutaraji wao wamlipe wema, sio kutaraji wao wamshukuru, wamsifu, wamzungumzie vizuri, la, lakini lengo lake ni kutaraji malipo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyowasifu Mwenyezi Mungu waja wema. Allah tujalie sote tuwe miongoni mwa hao ya Rabbal alamin. Pale aliposema wanapowasaidia wengine, malengo yao wanasema la nuridu minkum jazaan wala shukura, kwenu hatutegemei malipo wala hatutegemei shukurani kwamba mtushukuru. Hapana. Na kama imefikia tukakupeni chakula, innama nut'imukum liwajhi llah, kama tumekupeni chakula, tumekupeni chakula kwa kutafuta radhi za nani? Za Allah, sio sifa. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujasoma darsa, na darsa letu leo litakuwa lifupi ili tupeane nafasi ya maswali, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu, lindeni dini ya Allah, lindeni Uislamu wenu, na kuhusieni, lindeni Uislamu wenu. Achana na maswala ya kumtizama yule, jitizame wewe, kwa sababu utakufa peke yako, utazikwa peke yako, na kesho mbele ya Allah utasimama ukiwa peke yako na utajitetea ukiwa peke yako. Jitazame, linda Uislamu wako kama unavyolinda maisha yako, bal ashad, bali ulinde Uislamu wako zaidi ya gisi unavyolinda maisha yako, zaidi ya gisi unavyolinda pato lako. Kwa wale ambao Allah amewajalia kuwapa, wanajua namna gani wanalinda pato zao. Lindeni Uislamu kuliko hivyo. Hii hadithi tutaisoma, mtakuja kuielewa. Hakuna kitu tunamiliki kwenye uhai wetu kama Uislamu. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, na kuwapieni, Allah ni shahidi, niko ndani ya nyumba yake. Kila kitu ambacho Allah atakupa, kila chochote ambacho Mwenyezi Mungu atakufungulia, kiwe kidogo kiwe kikubwa, kila kitu atakachopa Allah, akikupa mtihani Allah akakunyang'anya nacho, Allah atakupa badala. Kila kitu kina badala, kila kitu kina badala. Chochote utakachofikiria kiko na badala. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anapokujaribu mtihani wa aina yoyote, dhana yako ya kwanza kwa Mola wako iwe nzuri, hata kama ukafisha familia nzima ukabaki peke yako, lakini mzanie Mola wako vizuri. Ibilisi asicheze na akili yako kwamba Mungu kanionea, kwa nini mimi, kwa nini matatizo sisi tu? La, mzanie Mola wako. Kwa nini? Kwa sababu kila ukijiwaza suali, kwa nini haya, Allah alishajibu, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mungu ndio anajua kwa nini kafanya hivyo, nyinyi hamjui. Kwa hiyo kila atakachokujaribu Allah kiko na badala, isipokuwa kitu hiki. Allah tulinde, wallahi, ala tulinde kisitutokei. Semeni amin ndugu zangu. Kitu hiki Allah akikujaribu nacho, Allah tulinde ya rabbal alamin. Akikujaribu nacho Mwenyezi Mungu, laisa laha ira, hakina badala isipokuwa takhsaru dunia wal akhirah. Unaipata hasara duniani na unaipata hasara akhera, unakosa vyote. Kitu hiki taarifuna hadha shay, mnajua ni kitu gani? Aridda, aridda ya ibadallah, kuritaji, kukufuru Uislamu.
Ukiritadi ukawa kafiri, hakuna badala. Wallahi hakuna badala. Ukiritadi na Mungu akupe mabilioni duniani, we ni mzoga katika mizoga, kwa sababu hata ukaishi miaka 100, hata ukaishi miaka 200, mwisho wako ni nini? Utakufa. Na ukifa hauendi hata na hiki, hata na kusanya ujuavyo, vyote vitabaki. Taka ustaki, umri utaishi kaburini ni mkubwa kuliko ulioishi duniani. Nataka ustaki, umri wa kesho mbele ya Allah hauna mwisho. Ulishaukosa Uislamu, umekufa huko kafiri. Kule kwa Mungu unaenda kupata nini? Nini? Moto. Tena sio moto tu wa kawaida, khalidina fiha, hautatokaga. Allah tulindie Uislamu wetu. Lakini Mungu anaweza akakunyang'anya mali, japokuwa watu wakakuona uko kabwela maskini, akakupa ucha Mungu. Anakunyima dunia, anakupa ucha Mungu ili ukapate akhera. Allah anaweza akakupa maradhi. Allah tulinde sote na maradhi, kwa sababu ameona ibada unazozifanya hazikidhi wewe kupata pepo ya hali ya juu. Allah amekupenda zaidi, akakupa maradhi ili yale maradhi kwako iwe ni mtihani na uwe na subira. Ile subira ipelekee Mwenyezi Mungu akulipe malipo yaliyokuwa. Allah anaweza akakunyang'anya mke wako na unampenda. Allah anaweza akakunyang'anya mtoto wako na unampenda akamfisha, kwa sababu kwenye ilmu ya Allah anajua huyo anaweza kuwa ni sababu ya kuja kukosesha akhera yako. Allah hafanyi kitu bure. Wallahi Mungu hafanyi kitu bure. Na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu, dini, Uislamu. Wala msidanganyike eti mashehe, maimamu, walimu, hasa ndani ya nchi hii. Wallahi msidanganyike kwa wao. Wallahi nakuwapieni, wako maamuma wana ucha Mungu zaidi ya mashehe. Yawezekana ikawa hata ni wewe. Allah ndio alishasema, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Msijitakasi na kujinyanyua. Allah ndio anamjua mcha Mungu kati yenu. Na kaida inasema bali linsanu ala nafsihi basira. Si kila mtu anajijua. Kama uko mchafu unajijua uko mchafu, kama uko mguruguru unajijua uko mguruguru, na kama uko msafi unajijua uko msafi. Haina haja kwenda unatangaza. Sawa jamani, chungeni sana Uislamu, chungeni sana Uislamu. Ndugu zangu, Uislamu tumeupata tukuuchokea. Allah subhanahu wa ta'ala, aya nyingi ndani ya Qur'ani ameahidi kama Uislamu hamkuutendea haki, Mungu amesema anao uwezo wa kuweza kuwaleta wengine ambao si Waislamu na wakawa Waislamu na wakaupenda Uislamu na wakautumikia Uislamu, kisha nyinyi akawanyang'anya nao. Allah tulinde tusi miongoni mwao. Ndugu zangu Uislamu, hakuna kitu kwenye uhai tunamiliki bora kama Uislamu. Mengine yote yanakuja baadaye. Kama nilivyoanza, zingatia ile nimekuambia, kila atakacho kunyang'anya Mwenyezi Mungu kiko na badala, isipokuwa tu Uislamu. Allah akikunyang'anya Uislamu hauna badala, hauna badala. Na ndio zile aya mnasoma, alfitnatu akbaru min alqatl, alfitnatu ashaddu min alqatl. Rudia kwenye tafsiri, usifasiri wewe. Mkiswahili ukienda mbio mbio utasema fitna ni kubwa kuliko kuua. Wote utachukua ni hivyo. Lakini vitabu vyote vya tafsiri kwenyewe aya vimesema almuradu bilfitna, mpaka Mungu kusema ni kubwa kuliko kuua, arida ni kuritadi. Na hizi aya ziliteremka fi zamani Maki, wakati wa Maka, wakati maswahaba wanateswa juu ya Uislamu, mtu anapigwa, mtu anafanyiwa mbarua, hana ruhusa ya kununua hata chakula na yuko na pesa, kwa amri kwamba atoke nyuma ya Muhammad, bila hivyo hapewi kitu hata kimoja. Allah anaiteremsha aya, anasema kuliko kuacha Uislamu, yani kuritadi ni kukubwa kuliko kuuawa. Kumbe kama hoja ni kuuawa, acha wakuua, lakini usifanye nini? Usiache Uislamu. Na wallahi hawakuacha Uislamu. Nadhani nyote mnajua Bilal aliteswa kiasi gani, na neno lake lilikuwa ni moja, ahad ahad, mpweke Allah. Acheni kucheza na Uislamu, ndugu zangu Waislamu.
Wallahi msicheze na Uislamu. Watu wacheze na mengine lakini wasicheze na dini. Allah tulindie dini yetu. Inshallah, acha tusome hadithi yetu moja. Hadithi ya babu wadaa saib wa wasiyatuhu inda firaqihi lisafari wa ghairi. Faidatu rakam 91. Ikra ya walad. Allah musta'an.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waslama ya Rabbi.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wasallam.
قال الشيخ رحمه الله: باب وداع الصاحب ووصيته عند فراقه للسفر وغيره.
Naam, mlango ambao unatufunza umuhimu wa mtu kuaga. Unapokuwa mtu unasafiri ni vizuri uage kwa wale ambao ni watu wako karibu. Maana kuna watu wengine leo ulimwengu umeharibika. Pengine hata tuko kwenye darasa hivi unamkosa tu mwenzenu hafla. Na kuna wakati tunakimbilia kulaumiana. Hasa mwenzako akimrudia, bwana wewe vipi mbona nilikuwa nimetoka kidogo. Ah, usemi Sheikh, fitna ni nyingi, nadhani mazingira tunaishi. Lakini Uislamu umetuhimiza mtu kuaga. Unaposafiri aga. Na wenzako wanaposafiri unamuona anakwenda muage. Na katika kumuaga sio tu ile bai au kwa heri kama tumezoea, hapana. Muage kwa kumwombea dua, kwa sababu safari ni hatua, kuonana ni majaliwa. Ni wangapi wamesafiri na pengine hawafiki wanakokwenda, na ni wangapi walisafiri wakafika wanakokwenda lakini hawakurejea walikotoka. Sawa jamani? Na hasa inapokuwa ni ndugu zako wa karibu, na hasa inapokuwa ni maswahiba wenzako, marafiki zako, wenzako mnashirikiana kwenye kazi, waage. Yaani hii suna imebakia kwa Waislamu mwenye akienda Maka ndio imebaki sana. Mtu akienda Maka ndio anaingia mlango kwa mlango, na wengine anaona fulani na siku hatupatani, acha kwanza tukamalize matatizo. Ndio imebakilia hiyo sunna. Mwenye kutaka kwenda Maka ndio anazunguka hivi. Wakati dini imetuonyesha umuhimu wa kuaga. Wa wasiyatuhu inda firaqihi lisafari, na kuhusia, sio tu kuaga. Unapokuwa mwenzako anakwenda, mpe usia. Kaka, unaenda wapi? Naenda Dubai. Kufanya nini? Kufanya kazi. Muhusie. Na si lazima mpaka wewe ulishafika Dubai, hapana. Basi ni dogo tu, mwambie pamoja na kuona kwenda kule, kaa chunga Uislamu. Pamoja na kazi utatumika, usikosi kusali. Ile nchi inasemekana labda kuna uguruguru mwingi, Allah akulinde na ujilinde. Sawa jamani, nasaha. Watu wapeane nasaha. Anapokuwa mtu ameenda kwenye safari yoyote ile, almuhimu iwe ni safarul mubah, iwe ni safari ambayo sio safari ya maasi. Sio mtu anapaa kwenda kuanga eti unamuaga, hapana. Au mtu anakwenda kuroga, au mtu anakwenda kwenye safari zake za mauaji, hapana. Lakini mtu ameenda kibiashara, mtu ameenda livu, mtu ameenda kuona wagonjwa, mtu ameenda kufanya kazi, ameenda kusoma. Sawa jamani, mtu muage na umpe usia. Ndiyo dini ilivyotufunza na ndivyo alivyokuwa amewalea Mtume maswahaba zake na umma mzima. Naam.
حكم المصافحة بكلتا اليدين.
Naam. Katika kuaga sasa, mila na desturi za watu zimeachana. Kuna watu katika kuaga anapepea mkono. Kuna mwingine katika kuaga anamshika mkono ule mwenye kuondoka. Ndugu yangu unakwenda, Allah tukutanishe tena, Allah hivi na hivi, hivi na hivi. Na kuna wengine katika ile kumshika mkono hamshiki na mkono mmoja, bali anamshika na mikono yote. Ima ule mmoja anachukua yake yote miwili anaiweka juu. Sijui kama mshaona hiyo hali. Mfano mzee, nipe mkono wako. Unamkuta mtu anafanya hivi. Kuna watu wako hivi na mikono yote miwili. Na kuna mwingine anaona hii haitoshi, anamuomba leta na huyo. Sijui kama naeleweka eh? Anaomba hivi. Dini inasema nini? Hukumu muswafaha kwenye swala la kupeana mikono bikiltai yadaini, lakini kwa kutumia mikono miwili. Uislamu unasema nini? Kwa lugha nyingine inajuzu au ni katazo? Au tukipeana mikono tufanye aje? Uislamu umetufunza aje? Naam.
عن عبد الله بن يزيد الخطمي Sahabi aljalil radiyallahu anhu qala
Abdullah ibn Yazid al-Khatami ni mmoja miongoni mwa maswahaba ambao wanajulikana sana, Allah amridhie. Anasema nini?
kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha arada an yuwaddi'a aljaysh
Anasema kana Rasulullah, alikuwa mtume wetu Muhammad, mtume wa Allah, idha arada an yuwaddia, alikuwa mtume anapotaka kuliaga jeshi la Kiislamu. Kwa lugha nyingine, mtume wetu Muhammad baki tu alikuwa ni mtume, alikuwa ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo anapokuwa amechagua kundi la wanajeshi ambalo analituma likapigane jihadi sehemu, kabla ya kundi lile kuondoka Madina, mtume alikuwa analiaga kama kiongozi. Ilikuwa ni desturi yake, hawaachi tu nendeni, hapana. Pamoja na kuwa katika lile kundi tayari amemteua kiongozi ambaye watatakiwa wamtii, amiri jeshi mkuu, lakini yeye kama namba moja alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anawaaga. Na haswa hii desturi ilikuwa inaitumia maswahaba wote wanaona, kwa sababu kama mnakumbuka nyuma tulizungumza kwamba msikiti kama msikiti zama za mtume wetu Muhammad sallallahu ulikuwa na sehemu kubwa sana, kiasi ambacho tulifikia tukasema kwamba kana makan ijtima'ul jaish, msikiti ndio ulikuwa sehemu ambayo hata jeshi la Kiislamu linakutania yepo. Yaani mtume anapanga programu ni msikitini. Kwa hiyo kabla ya kuondoka umejipanga pale nje, wenye silaha zao, wenye vyakula, wenye nini, wenye nini, kisha mtume anatoka anawaaga mzee. Katika kuwaaga kuna maneno walikuwa anasema. Maneno gani?
qal astawdi'u Allaha dinakum wa
Naam, mtume alikuwa anasema astaudiukumullah dinakum, astaudiullah, ai ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dinakum, akuhifadhieni dini yenu kabla ya mengine yote. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, safari hiyo mnayokwenda ya kuupigania Uislamu, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhieni dini. Hapa linakuja swali, mtume alikuwa na shaka na maswahaba wake? Majibu ni hapana. Hivi sisi na maswahaba wacha Mungu ni kina nani? La shaka maswahaba wanatushinda, ni kaumu bora, lakini mtume anawaambia namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhieni dini yenu. Kwa nini? Wakasema wanazuoni, wakasema lianna safar, kwa sababu safari, kawaida ya safari yote, tuache hata ya jihad, huwa haikosi karaha kwa yule msafiri. Hata ukafikia hoteli nzuri, hata ukasafiri kwa usafiri mzuri, labda ni gari imeeneza masharti, labda ni ndege imeeneza masharti, safari ya adhabu. Kwenye hadithi nyingine Mtume alisema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya adhabu kwa mja. Na ndio maana mtu anapokuwa amesafiri huwa hajisikii uhuru au kujisikia vizuri 100% mpaka pale amefika kwake karejea, ndio wanajisikia kama uko fresh. Na Allah kwa sababu anajua zaidi ya mimi na mie, kwa sababu unapokuwa uko msafari ni sehemu ya adhabu, na ndio maana Allah akajalia katika asbab istijabati dua, katika sababu zinazompelekea mja akiomba dua inapokelewa, duaul musafir, dua ya yule ambaye yuko katika nini? Katika safari, kwa sababu kwa lugha nyingine yuko ndani ya adhabu. Kwa hiyo inaya ya Mungu, ufuatiliaji wa Mungu kwako ni mkubwa na huruma wa Mungu kwako unazidi, na ndio maana ukimlilia Allah anafanya nini? Anatia tiki. Kwa hiyo kutokana na kuwa safari kama sababu, safari kama safari huwa haikosi kuwa na mashaka, mitihani, matatizo, michoko. Wakati mwingine safari yenyewe kama hizi za kwetu huku nyumbani nadhani zinajulikana. Wakati mwingine mtu unafika na kichwa kinauma. Kuna wengine hiyo safari anatapika. Kuna wengine hiyo safari hata kula anacheua hawezi kula. Kuna wengine hata kama amefikia hotelini hapati usingizi. Watu tuko tofauti. Ama na kuna wengine alhamdulillah Allah amewajalia mpaka ndio hivyo, Allah yarzuku man yasha bighairi hisab. Mwenyezi Mungu anagawa Bila hisabu. Kuna wengine Allah amewapa usingizi mpaka unasema hao walipendelewa yani. Yaani hata akiwa ameshegama tu yeye amekwenda. Wapo. Lakini kuna wengine subhanallah, anaweza akalala hata hotelini siku tatu na hoteli imeeleza masharti, lakini akwambia sipati usingizi shekhi, silali. Wapo. Sasa kwa sababu safari kama sababu ina mashaka, safari kama safari ina hofu, na hasa hizi ambazo zinajulikana hizi. Wakati mwingine imeingia ndani ya basi, mnajiuliza na ili itatufikisha kweli au hatufiki? Maana na gari pia zinaachana. Na kuna zingine ndio hivyo tena, ikiwa ni ndani ya boti, Allahu musta'an, dua haziishi kinywani, hasa upepo ukiwepo, na ya Allah, mbona bahari haina mlima wala mti? Yani hofu. Kwa hiyo kutokana na yote hayo, kuna wakati anampelekea mtu hata dini yake ndio Uislamu haitekelezi ipasavyo. Na ndio hikma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwenye hadithi nyingine, Mtume akasema arraqibu shaitan waraqibani shaitanani wa thalathun rukabin. Mtume wetu Muhammad alisema arrakib shaitan, msafiri akisafiri yuko peke yake, huyo ni shaitani, huyo ni ibilisi. Nini maana yake? Mara nyingi ukisafiri uko peke yako, kwenye hiyo safari unakuaga uko expose kwa percent kubwa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kama uko miongoni mwa wale ambao Mungu amewarehemu. Lakini mara nyingi wenye wanakuwa wanasafiri wako peke yao wanakuaga mara nyingi wanamkosea Mungu, na kubwa zaidi na washindaga wengi ni wachache akiwa peke yake anasali sala ya jamaa. Hamjaona kuna wakati hata mko msafari nyewe mnapiga sala pale na pengine mnachanga sala kwa sababu mko wasafiri, na wengine wamebakaa ndani ya basi wamekauka, na wengine wako wanatafutana na chips na kuku, na pengine nyewe mnamaliza mnawakuta mrestaurant wako wanakula wala hawasali, na wakati mwingine wako kwamba tutasali tukifika, na pengine wakifika na michoko hawasali. Hapo ndio hatujasema sasa wale ambao wakisafiri peke yake na yuko hotelini na kwamba nitalala huruma aje peke yake. Wako wahuni kama hao, na hasa akijua kwamba hapa hakuna anayenijua katika binadamu. Kama ni kulewa atalewa, kama ni kwenda miziki ataenda miziki, kama ni usharati ataenda msharati. Kwa hiyo Mtume anakuonyesha kwamba ukisafiri peke yako wewe ni ibilisi. Akasema warakibani, na mkiwa mkoa shaitanani, ni mashaitani hao. Kisha Mtume akasema wa thalathun rukabin, ama wasafiri wanaanzia hao watatu, isipokuwa kama itakuwa ni minbabi dharura. Maana kuna safari zingine haiwezekani mwende watatu, hiyo inakuwa ni dharura. Lakini vizuri watatu, wane, watatu, yani kuanzia watatu kupanda. Na dini ikatufunza mshakuwa idadi hiyo, lazima mumchague kiongozi, amiri wa safari. Huyo ndio akiwaambia tutakula hapa, mnakula hapa, tutasali hapa, tunasali hapa, tutalala hapa, tunalala hapa. Lazima awepo kiongozi. Nadhani haya ninayozungumza kaka zangu, jamaa zangu ambao kwa miaka mingi walikuwa ni wadereva wa makonvoa wanavielewa zaidi yenu nyinyi, sababu wengi kwenye makonvoa walikuwa wanaenda ni peke yake, wanajua mengi na mengi walikuwa wanayaona, na wengine mengi waliyapitia, na wengine walijikuta wamepoteza hata maisha yao duniani, ikimaanisha kwamba waliharibikiwa na dunia kwa sababu ya hizo safari walikuwa wanaenda peke yao. Ogopeni sana kitu kama hicho. Kwa hiyo ndani ya safari kuna mengi yanaweza kutokea, Mtume anayajua. Kumbe hao maswahaba wangu kwa sababu ya taabu, kwa sababu ya mashaka, kwa sababu ya michoko, kwa sababu ya kutokuwa na utulivu ndani ya safari, yawezekana hata dini wakashindwa kuitendea haki kama inavyo stahili. Mtume anawaaga, anaombea dua, astaudiullaha dinakum, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhieni dini yenu, yani kwa lugha nyingine akujalieni muwe kama mlivyokuwa mko hapa Madina mjasafiri, Uislamu muutendee nini haki. Ndio kitu tunakuoga na sisi.
Tunapowatuma watoto wetu waende kusoma, hasa wale tunawatuma kwenda kusoma nje au interna, vijana wangu wako tu wengi huwa wanafuata madarasa yetu, wanaosoma Masaudia na wengine. Anapokuja hata amefika hapa, ni wangapi huwa wanamuuliza uliweza masomo? Bali cha kwanza wengi wanaanzaga uliletea kofia, uliletea kanzu, akijifanya na imani sasa, ulinikumbukia ile Zamzam. Ndio wengi wako hivyo. Lakini ni wachache ambao huwa wanakumbuka uliweza masomo. Usizubai vile uko ndani ya ule mji, wewe unaenda umra Ramadhani, usitoki ndani ya ile nchi isipokuwa umeenda hija, sababu ukiwa huku kupata tena fursa hiyo ni hesabu ndefu, ni wachache. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad alikuwa anawahusia maswahaba. La kwanza, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalindie nini? Dini. La pili, wa amanatakum, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalindie amana zenu.
Wa amanatakum.
Maana unapokuwa umesafiri kuna yenye umeacha huko, ikiwepo mke, ikiwepo watoto, ikiwepo mali yako, ikiwepo vyako, unataka nani avichunge? Shaka ni Allah. Mwanamke ni kiumbe dhaifu tu. Hata kama utakuwa na mtoto mkubwa umeacha, unamuhusia, umemwelekeza na funguo zote za hazina umempa, lakini muombe Allah akuhifadhie, kwa sababu Allah akikuhifadhia, Allah akachukua dhamana ya kukuhifadhia amana zako, kwa Allah hapapotei kitu. Unaweza ukamwachia huyo aliyomwachia, rafiki yako, ndugu yako, mke wako, mtoto wako mkubwa, kumbe na yote wanamshauri, anasema mzee wewe ondoka tu, ndani ya nafsi yake, mzee wewe ondoka tu, tena Mungu akulinde. Yaani kwa lugha nyingine kama vile mpishe ili naye atanue, kwa hiyo muda haupo. Kumbe mtume alikuwa anaelewa haya, anawaambia namuomba pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalindie nini? Amana zetu. La tatu,
Wa khawatima a'malikum.
Allahu Akbar. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awahifadhieni matendo yenu mema ya mwisho. Khawatim, matendo yenu mema ya mwisho. Kwa nini? Innamal a'malu bil khawatim, kwa sababu Uislamu unatizama mwisho, sio mwanzo. Kwa hiyo mtume anamuomba Mwenyezi Mungu ni awahifadhie na matendo yenu mema ya mwisho. Yaani kwa lugha nyingine, kama itatokea wengine mkafa huko, mfe katika Uislamu, mfe ili hali Mwenyezi Mungu amekuridhieni. Allah tujalie na sisi miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana tufate haya. Naam.
Qala Sheikh al-Albani rahimahullah,
Naam, Sheikh Nasruddin Al-Albani anasema nini?
yustafad min hadha al-hadith as-sahih jumlatan fawaid.
Naam. Naam, Sheikh Nasruddin Al-Albani, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema katika hii hadithi sahihi tunafaidika na mambo mengi sana. Miongoni mwa faida ya kwanza,
Mashru'iyat at-tawdi' bil qawli al-warid fihi.
Naam, anasema la kwanza ni kwamba tayari sheria hapa imetufunza umuhimu wa kuagana kwa kutumia maneno kama haya, astaudiullaha dinaka wa amanataka wa khawatim amalika. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhie dini yako, akuhifadhie amana zako kwa maana vyako, na akuhifadhie pia matendo yako mema yawe ndiyo ya mwisho kwenye uhai wako. Naam.
Wayujibuhu almusafir fayaqul,
Wewe unapokuwa umemwombea dua yule mwenye kusafiri, yujibu, na yeye lazima ajibie. Anajibu nini?
Astaudiukum Allahu alladhi la tadhi'u wada'i'u.
Naam, na yeye anajibu anasema, na mimi pia namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde na wewe, yeye Mwenyezi Mungu alladhi la tadhi, yeye Mwenyezi Mungu ambaye amana kwake hazipotei. Na mimi namuomba Allah pia akulinde na wewe, yeye ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowekeshwa amana, amana ifanye nini? Haipotei. Yaani kwa lugha nyingine ni kama anaomba dua ya kwamba Allah atukutanishe pia tukiwa tuko hai na tuko wazima. Naam, hilo la kwanza.
Thania,
Faida ya pili,
al-akhdhu bil yadi al-wahida fi al-musafaha.
naam, na hiyo ndio sunna. Al-akhdhu, Sheikh anasema Nasruddin Al-Albani, unapokuwa unamuaga mshike biliyadi alwahid, kwa mkono huyu mmoja, wakati unamuaga unampa tu mkono hivi, alafu unatamka hayo maneno. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko unakokwenda akulindie dini yako na akulindie amana zako utakazokuwa umeacha pia hapa, yani akusimamie katika amana zako. Na ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie matendo yako mema yawe ndio ya mwisho kwenye umri wako na uhai wako. Na yeye huyo anajibu anasema, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde, yeye ambaye Mwenyezi Mungu amana anazowekezwa hazipotei kwake. Allah akulinde pia na wewe. Kisha mnaagana, natoka zake. Naam.
وقد جاء ذكرها في أحاديث كثيرة.
Naam. Zimepokelewa hadithi nyingi tu. Naam. Wa ala ma dalla alayhi hadha alhadith
ويدل على اشتقاق هذه اللفظة في اللغة، ففي لسان العرب
Naam. Wanasema aje? Walmusafahatu.
والمصافحة الأخذ باليد،
Naam, neno musafaha maana yake ni kushika kwa mkono.
والتصافح مثله،
Watasafuhu ni mfano huyo huyo. Lakini hapa Sheikh Nasruddin Al-Albani anasema kitu muhimu, maana alijua waguruguru wakosaji. Anasema warajulu, naam, arrajulu yusafihu arrajula, na mwanamume anampa mkono katika kuaga mwanamume mwenzake.
يصافح الرجل
Sio mwenye anakwenda ni mwanamke na sio mahramu wako, alafu na uprofiteti ndo suna njoo tuagane. Hakuna vya hivyo, hasa kwa wale wanafunzi kule. Maana hivi wengi mnafunga masomo, kuna masuala ya kwenda mvakansi, ya kwenda leave, kuna kuagana hivi. Sasa so ndo la yajuz. Mwanamume anampa mkono mwanamume. Naam,
إذا وضع صفح كفه في صفح كفه،
naam, bila shaka kitanga kwa kitanga cha mkono au vyote viwili hivi, tena kwa kutizamana macho.
وصفح
Sawa jamani, na inakuwa ni vizuri hata unapomsalimia mtu. Anasema shekhe,
ومنه حديث مصافحة عند اللقاء.
inda liqa, unapokuwa umekutana na mwenzako hata barabarani alafu mkapeana mkono, anasema ni vizuri unapompa mkono mtizame macho, yaani unampa salamu alaykum na unamwangalia, sio salamu alaykum unatizama chini, unampa mkono na unamtizama wapi? Macho. Ndio dini imetufunza.
قلت: وفي بعض الأحاديث المشار إليها ما يفيد هذا المعنى أيضا.
Naam, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu inasema nini?
إن المؤمن إذا لقي المؤمن
Mtume ndo anazungumza, hakika Muislamu akikutana na Muislamu mwenzake,
فسلم عليه
kisha akamtolea salamu mwenzake, kisha akampa mkono, yani katika ile kumtolea salamu alaykum wa rahmatullah, leta mkono na wewe kwanza, salamu alaykum wa rahmatullah, huyu akajibu, lakini kwa huyu muda mmeshikana hivi.
وأخذ بيده فصافحه
Mtume anasema nini?
تناثرت خطاياهما
Huyu muda mmekamatana hivi, tanatharat khatayahum, madhambi yake na madhambi yangu yanadondoka. Kwa huyu muda mmeshikana hivi. Ndio maana wakati mwingine unapokuwa umempa mwenzako mkono, mmekutana, profite ucheleweshe. Sawa jamani? Tena usivurugi zile bida zenu za hivi, hamna vya hivi. Wewe umempa tu daka tu hapa, salamu alaykum salam, hata ikiwa vipi hali na unakazia hapa hapa. Mtume anasema tanatharat nini madhambi yao, kama yatanatharu waraku shajar, madhambi yao yanadondoka kama gisi mnavyoona majani ya miti yanavyodondoka kwa upepo, kwa swala tu la kupeana nini mkono.
خطاياهما.
Ndio maana wale wapuuzi wanakuwa na zile tabia za hivi, mnajua nyewe penye mlivitoa hapa, dhambi hazidondoki, bali kinyume chake mnapata madhambi, kwa sababu haya kuna sehemu mliyatoa, haya kuna sehemu mliyatoa, kuna penye mnaigia. Na Mtume amesema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ukijifananisha na kundi lolote, unapenda dread, hakuna probleme, siku ya kiyama utakuwa na Bob Marley. Almar'u ma man ahabba, Mtume amesema kwenye hadithi, mja atakuwa na yule anayempenda. Madamu umependa dread, kuna pe ulivitoa huko, utakuwa nao. Sawa jamani? Na ukipenda yoyote katika wacheza mpira humo, sitaki kutaja jina la mtu, utakuwa naye. Na ukimpenda Mtume Muhammad utakuwa na Mtume, na ukimpenda Abubakar utakuwa na Abubakar, na ukimpenda Umar utakuwa na Umar. Ndio maana utizame nani ambaye anastahiki umpende mapenzi ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume anaonyesha kwamba wakati mnapeana mkono, mmekutana, madhambi yanafanya nini? Yanapukuchika, yanadondoka kama gisi majani ya mti yanavyopukuchika na Na kudondoka. Naam.
فهذه الأحاديث تدل على أن السنة في المصافحة الأخذ باليد الواحدة.
Naam, hizi hadithi hiyo tumesoma na hii ambayo tumeelekezana hapa ya kwamba inapelekea madhambi yanadondoka, zote zinaonyesha kwamba sunna ni mtu kupeana mkono na mwenzake kwa kutumia mkono mmoja, ndiyo sunna. Naam.
فما يفعله بعض المشايخ.
Anasema Sheikh Nasiruddin Al-Albani, fama yafaluhu baadhi al-mashayikh, yale ambayo yanafanywa na baadhi ya masheikh, min atasafu bil yadain, kwa kupeana mikono kwa mikono miwili au wakati mwingine sawa, anasema ni khilafu sunna. Hiyo ni kinyume na nini? Ni kinyume na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namaliza nikisema kwamba ndugu zangu, zama tunazoishi ni kama zama alizoishi Nuhu na waja wake. Zama hizi ambazo tunaishi sisi ni kama zama zile alikuwa Nabii Nuh na umma wake. Kila ambaye alijaliwa katika kaumu Nuh akapanda kwenye safina ya Nuh alinusurika na mafuriko. Na kwenye zama zetu hizi kila ambaye atapambana na nafsi yake Allah akamjalia akashikamana na sunna ya mtume wetu Muhammad, tena sawa na fahamu ya masalafu swale ya waja wema, atanusurika na hizi fitna ambazo ziko. Ama ukijifanya unamuigia huyu, unamuigia huyu, unamuigia huyu, unaweza ukaangukia pua. Na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu. Ametuhusia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad, na ndio usia ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu. Anasema Ibn Mas'ud, man kana mustannan falyastan biman qad mat fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna. Man kana mustannan, sahaba wa Mtume anasema anayetaka kuigia mwingine, faliyastan, amuigie yule ambaye alishakufa. Na hapa anakusudia mtume wetu Muhammad. Kama unataka kuigia kwenye dini, usimuigie shehe wako na kuhusia, muigie mtume. Ibn Mas'ud anasema fa innal hayya, kwa hakika binadamu yoyote ambaye bado yuko hai, la tu'manu alayhi alfitna, kwa muda bado yuko hai, anakuwa bado hajaepukika, bado hajaokoka na fitna. Wapo wengi tu katika mashekhe waliotutangulia kwenye uwanja wa dawa ambao walikuwa wazuri kwenye macho ya binadamu, walikuwa wanaonekana wacha Mungu, walikuwa wanaonekana wenye msimamo, lakini mwishoni mwishoni wa uhai wao kuna wengine walijikutana wamekufa ni mashia. Na zamani walikuwa ni wasuni wazuri, wakitoa hutuba misikiti inajaa, lakini walijikuta wameangukia huko. Nadhani wazee wanakumbuka zama hizo. Wako na wengine walikuwa wakisalisha ndani ya misikiti hii wanalia kwa sababu ya khushuu na nini, lakini mwishoni mwishoni wa uhai wao walikufa vifo vya aibu. Allah tulinde sote na atupe vifo vilivyokuwa vizuri. Kwa hiyo mtu anapokuwa bado yuko hai anakuwa hajaepukika na nini? Na fitna. Kumbe kama unaigia muigie yule ashakufa, kwa sababu yule ashakufa kitabu chake hana cha kubadili. Na hasa tumuigie mtume wetu Muhammadin, na hapo ndio tutafaulu duniani na akhera. Mwenyezi Mungu nimefikisha na nakuombea na kuomba Mola wangu niwe shahidi. Inshallah tutoe azana alafu tuulizane maswali.
Abdi John TV.